Bwana, tupo na Dr. Mohamed Hamis, shabiki na mwanachama nguli wa Simba. Kwanza ni mwanachama kweli? Wapo baadhi ya watu ambao wana mashaka na wanachama wako. Tuanzie hapo hapo.
Ni watu wachache tu ambao wametengenezwa ni kikundi ka watu wadogo ambao kuna sababu zao za msingi ambazo sio za msingi, wana sababu zao za nje ya usingi za kuniita mimi sio mwanachama, lakini mimi Daktari Dr.
Wachache, sio wote. Okay.
Mohamed Hamisi MD ni shabiki wa klabu ya Simba mwenye kadi ya ushabiki halali ya CRDB, lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Simba mwenye kadi halali ya klabu ya Simba na mikutano mikuu ya klabu ya Simba. Huu ni mwaka wa 11 nahudhuria mikutano mikuu ya klabu ya Simba.
Unaenda kwenye box.
Na hata chaguzi zote ambazo zimefanyika na hata chaguzi ambazo zimewaweka hao wengine madarakani, mimi nimeshiriki na walikuwa wananiona. Na kuna ukifuatilia mpaka video za mikutano mikuu utaona kuna wachangiaji, katika wachangiaji ambao wamechangia na mimi pia nimechangia. Hadi mabadiliko madogo ya katiba juzi yale ya kuextend ilikuwa tarehe 21 mwezi wa kwanza, ilikuwa ni ya kukomoa wanachama.
Mwezi Januari.
Wao walikuja na bar specific bar inayosema ukomo wa wanachama wao 50,000. Sisi kwa nguvu yetu ya wanachama tukasema hapana, huko ni kutupoka haki yetu ya kimsingi kwa klabu hii kubwa ambayo tumeachiwa na wazee wetu. Ina maana mimi Dr. Mohamed Hamisi nikiwa mwanachama wa klabu ya Simba, watoto wangu wanaozaliwa mwaka kesho au mwaka kesho kutwa hawana nafasi tena, kwa sababu nafasi itakuwa imeisha, sababu 50,000 watu ni wachache. Tukasema tuondoe baa au kanuni ya kusema kwamba ukomo wa wanachama ni watu 50,000. Sasa hivi na ikapitishwa mkutano mkuu na tukasema wanachama wa Simba hawana ukomo, kwamba hata wakiwa bilioni 100 ni wao tu kasi yao ya kujisajili na kuwa wanachama au sehemu ya klabu hii tukufu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Kwa hiyo with evidence nazo mpaka risiti za benki na za klabu, kwa sababu kuna risiti ya benki ya kulipia ada ya wanachama kupitia benki, lakini baada ya hiyo risiti unatakiwa upewe na risiti ya klabu ninazo. Sasa kuna ana mashaka na mimi. Kwa hiyo hawa ambao wana mashaka na mimi wanafanya hivyo kwa sababu ya faida zao binafsi, sio faida zao za klabu ya Simba.
Wewe ni mwanachama hai.
Vibaya mno, na I'm proud to be part of this club, na najivunia kuwa mwanachama hai, mpenda maendeleo, mpigania haki wa hii club.
Sawa, imekuwa ni wiki ambayo Simba wanatoa vitisho vingi sana mtandaoni kuelekea utambulisho wa wachezaji ambao wanahitaji kuwatambulisha. Kwa namna gani pengine mmeanza kupata ile amani ya moyo tofauti na kile ambacho mlimaliza nacho msimu uliopita?
Kaka, amani ni kubwa sana. Mimi binafsi moyo wangu na furaha, moyo wangu na amani kwa hiki ambacho kinaendelea, na tiza umeiona, ile tiza ya kibabe, ule ndio ubunifu tunaosema. Kuna swala zima ubunifu, Simba marvelous, fantastic. Tuko vizuri sana. Innovation, yani ukizungumzia ubunifu wa kutikisa dunia, Simba ndo wanaweza kazi hizo kupitia idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba na kupitia kitengo cha digital. Umeona tiza imewekwa pale, maana yake ni majina kuanzia leo ni bandika ba mpaka pale timu inapoondoka kuelekea kwenye pre-season.
Bandua.
Ni majina makubwa sana ambayo yana profile kubwa sana ambayo tumesajili barani Afrika. Fikiria tumekwenda kutikisa mpaka klabu kubwa kama Mamelodi, klabu ya pili barani Afrika kwa uwekezaji. Wamewekeza bilioni 128 kikosi cha msimu uliopita. Msimu huu unasikia ni bilioni 160 nyuma ya National Ahly ambao wana uwekezaji wa bilioni 180. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza, jambo la kuwapongeza Mohamed Dewji Mo ambaye amehusika moja kwa moja kwa usajili wa msimu huu. Ametoa pesa zake nyingi, yani bilioni 12 ameweka mezani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sajili kama za kina Jonathan Sowah, moja ya washambuliaji hatari barani Afrika, wanatua ndani ya klabu ya Simba na wanavaa jezi nyekundu na nyeupe, unaelewa. Sajili kama za kina Neo Maema, kapteni wa timu ya taifa Bafana Bafana kutoka South Africa, akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns, amecheza World Cup ya vilabu pale Marekani. Uwezo wake hakuna ambaye haujui. Ni mchezaji ambaye he was born to entertain people. Akishika mpira unasikia raha, una enjoy kumtazama akicheza, namna ambavyo anajua kupiga chenga, kutengeneza nafasi na kufunga. Ni mchezaji ambaye akiwepo kwenye uwanja unakuwa hauna doubt naye. Leo profile yake inasema ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kazi kubwa ile alifanya Mohamed Dewji Mo. Mungu atupe nini zaidi ya Mohamed Dewji Mo? Kwa Mohamed Dewji Mo ni gift, ni zawadi, is a gift from the God. Ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo wana Simba tulishushiwa kwamba huyu ndio mkombozi wenu. Na kweli tumeona jitihada zake. Baada ya kelele zetu za muda mrefu akatoka hadharani akatoa tamko haraka, wana Simba tulieni, nimewasikilia na kwenda kuifaa Simba kwa tishio. Baada ya kelele zetu za kina Dr. Mo akatoka hadharani kawaambia naitaka kufanya Simba iwe tishio barani Afrika kwa Ubora msimu ujao naweka bilioni 12. Ndani ya miaka 7 nimewekeza bilioni 87, naongeza 12 zingine kia Dr. Mo katambeni mtaani. Si unanielewa vizuri? Kelele zina faida yake kaka. Kelele. Hivi nafikiri leo mtu kama leo Maema tungemtoa wapi? Leo tunakwenda kuitikisa Mamelodi, inawezekana nimesikia za Cuba, tukatikisa pia National Al Ahly, tukaleta chuma hapa.
Kwa mchezaji gani?
Sio mchezo kaka. Kelele hizo kaka.
Swala la muda, sio?
Ah kaka. Kwa sasa hizi tuna enjoy sajili kama za kina Hamdi Diawi, sajili kama za kina Miraji Abdalla Zomba kutoka pale Coastal Union, sajili kama za kina Yakubu kutoka JKT, sajili kama Faisal Salum Fei Toto Fei Abdalla kutoka Chamazi, katoka kijijini sasa amekuja mjini Kariakoo.
Kwa hiyo sio ndoto tena kwenu nyinyi mashabiki.
Simba sio ndoto kaka, na mimi mgongoni kwangu huku nitavaa jezi namba 6. Nitaipiga chata Faisal Salum msimu ujao. Kiungo wa maana, kiungo wa boli, kiungo wa shoka. Yupo Faisal ndani, yupo Neo Maema, kushoto na Kibisawala, Elie Mpanzu. Nyuma yake kuna Asante Kante Maodo. Pembeni yake Yusuf Kagoma kutoka Kigoma. Huku juu kuna Kibudensi. Kibudensi wa jamaa wakifika hela tunamuuza. Tunashusha chuma kingine.
Mapema tu.
Kuna watu wa discuss na Kibudensi kaka. Wameshaambia klabu tunamtaja mchezaji. Kwa hiyo ile hela ikitupendeza kidogo, tunauza. Kinashuka chuma kingine hicho. Simba msimu ujao kaka hatari. Hiyo Simba hiyo ukiikosa uwanjani, labda kama unaumwa kashako ndio usiende uwanjani.
Umepata picha ya kikosi ambacho pengine Simba mtakuwa mnatamba nacho msimu unaopita, at least wale tu 11 wa kwanza kufikia hapa ambako majina tayari yameshaanza kutajwa licha ya kwamba bado hajatambulishwa rasmi.
Kikosi kipo sio tu 11 mpaka reserve substitution tunayo.
Kuanzia golini.
Ukianza pale Musa Pimpini Kamara, Shomari Kapombe namba 2, namba 3 nakuja Hamdi Diawi, namba 4 nakuja Rushine ambao tayari ameshatua yuko pale kambini. Rushine Derrick kutoka South Africa Mamelodi. Bonge moja la kitasa unaambiwa. Huyu hatari, juu anakwenda, chini anakwenda, baharini anakwenda, kulia anakwenda, kaskazini anakwenda, kusini anakwenda. Huyu ni Rushine. Balaa. Anapea na Shema na nani na Shamuka Rabo au Abdulrazaki Hamza pale katikati. Juu yao kidogo kwenye kingo cha ulinzi unamweka Kante, N'Golo Kanté huyo. Mzungu mweusi huyo. Unaambia anusa hatari zaidi ya askari komando kwenye uwanja wa vita anaweza kunusa mabomu yalipo. Huyo hatari unaambiwa anaigawa dunia mara mbili. Kaskazini kuna upande wa Urusi na China, anagawa mashariki Marekani na Mwingereza. Huyo Kante, huyo hatari bana unaambiwa. Hiyo namba 6 Sing City unaambiwa hiyo. Hakuna pa kupitisha mpira. Ile ball blocks ndio tunaona kwa vitendo pale katikati. Ananusa huku, ananusa huku, anapeleka kaskazini kwa Kibisawala, ananusa huku, ananusa huku, anapeleka kulia, anapeleka kwa Faisal, anapeleka kwa Maema. Imeshamfikia Jonathan Sowah, anachagua goli, nipeleke wapi? Nimpeleke Diarra kaskazini, kusini, magharibi. Far post ni ya post, nipeleke Kidoba. Hiyo ndo Simba hiyo.
First 11 tayari.
Unaona vizuri? Hiyo Simba kaka hatari. Dr. Moni kwa jukwani hapo, mwanangu wa jezi namba 6 mgongoni. Kazi yangu kuita tu Soa. Soa, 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 Soa. Kaka hatari.
Kwa hiyo yale manunguniko kwisha habari, full stop. Yanaishia msimu.
Sasa kwa kikosi hiki kaka. Kaka. Kwa kikosi hiki kaka unanungunika nini hapa sasa? Hiki kikosi hatari. Hizi kelele zetu zimezaa matunda kaka. Ukiona mtu hataki kelele huyo hataki maendeleo. Serikalini mwenyewe kuna kelele, ndio maana barabara zinakuja, ndio maana maji yanakuja. Unaelewa, ndio maana umeme unapatikana. Watanzania wanaajiriwa kwa sababu ya nini? Kelele. Umeona? Kwa kelele zina nini? Zina maana. Ndio maana Mo kawaambia mimi sema sajili ya subirini. Subirini muone. Kana kutoa dola 400,000 kwa Mwigulu Nchemba, chuma Jonathan Sowah. Kile pale. Hoya, huyo Soa huyo. Msimu ujao nafikiri tuzo zote za Tanzania bara tutazichukua. Tuzo ya golikipa bora wa msimu,
Soa goalkeeper bora.
tuzo zote za Tanzania bara tutachukua. Golikipa bora wa msimu Musa Pimpin Kamara.
Zitaenda Simba.
Beki bora wa msimu Hamdi Diawi. Kiungo bora wa msimu Alassane Maodo Konte. Mchezaji kiungo bora mshambuliaji wa msimu Faisal Abdalla Feitoto. Tutaambiwa mfungaji bora Jonathan Sowah. Goli ngapi? Goli 30.
Zote mnazoea.
Kaka. Msimu ujao wakitoa hata tuzo ya fair play bado Maodo lani Neo Maema atapewa. Kwa sababu ni muungwana kwenye fair play, atapewa. Wakitoa tuzo hata ya ukarimu Simba tunachukua. Wakitoa tuzo hata ya kuchomekea kuvaa vizuri Simba tutachukua msimu ujao.
Umaridadi, tuzo ya umaridadi.
Kaka, hiyo Simba msimu ujao hatari. Mataji yote tunataka tuchukue. Kocha amemwambia Mohamed Dewji Mo, bwana nisikize.
Unataka kunidai ubingwa NBC Premier League? Ndio. Unataka nifike mbali CAF Champions League? Ndio. Basi niletee wachezaji hawa. Mo Dewji kachukua sigara. Unajua siga? Do you know siga? From United States of fucking A. Siga. Pa! Akawasha. Akamuuliza, kwani hiyo Faisal bei gani? Akamwambia mzee bilioni 2, ambayo ita account. Ikawekwa. Ikawekwa. Bilioni 2 ikawekwa. Wanataka nini tena wao? Kuna dalali moja anatakiwa apewe kila Faisal akiuzwa, kuna dalali moja anatakiwa apewe hela. Dalali yupo anakaa wapi? Jangwani. Ah, mwekeni hela yake. Huyo Mo kaka. Oh, huyu Jonathan Sowah bei gani? Dola milioni 1. Akaenda kaongea na ndugu yake. Huyu anaongea na ndugu yangu Mwigulu. Kaongea na ndugu yake Mwigulu, kaambia kwa sababu ndugu yangu namtaka, nipe dola 400,000 tu. Kapewa dola 400,000. Chuma hiki hapa. Na nimeongea na Jonathan Sowah yuko kwao. Jana nimemfuatilia naye. Anaambia anakuja Simba. Anasema timu yake, management ya timu yake imepokea dola 400,000 ili yeye acheze Simba. Amewaambia mashabiki wa Simba tumuunge mkono. Amesema tumsapoti nje na ndani ya uwanja. Yeye amesema kazi yenu nyinyi, njooni uwanjani kwa wingi mnishangilie. Sowah, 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 Sowah. Mimi nitawalipeni magoli. Akasema mimi na funguo ya kila goli ambalo hajafunguliwa, ni funguo yake ninayo. Nikishika mpira najua nipeleke wapi. Yule mkatili wa goli kaka, akifika golini mkatili kweli kweli. Chuma cha miraba minne kimeshiba kaka. Mimi namwangalia hivi. Yaani mimi hapo namwangalia hivi. Kile chuma hatari.
Lakini amogopi, kaletwa na engineer. Alikiri kabisa ni baba yake wa pili.
Tunaogopa nini? Engineer bana hawezi hajamsajili.
Alimleta tu.
Engineer hajamsajili na wala sio baba yake mzazi. Ni kumheshimu. Kwani watu wangapi wa Simba wanaheshimika na watu wa Yanga? Wachezaji wetu wa Simba wangapi wanawasiliana na watu wa Yanga? Si wengi? Mimi mwenyewe rafiki zangu wa kina Godi Yanga si watu wa Yanga? Wakina Shabalala hawa mara kibao tutakutana nao maeneo tofauti tofauti wako na watu wa Yanga. Unasemaje? Yule ni professional player, kuzungumza vile vitu vya kawaida. Yule anakuja kutumikia Simba, sio engineer. Na nikwambie siku tutakutana na Yanga na yule atawaonesha. Huyo huyo. Unasema mchawi mpe mtoto wako afanyaje? Akulelee. Yaani huyo huyo ndo atakuwa mbaba wao. Atawagonga vizuri mno. Fikia una Neo Maema, una Neo Maema kule eneo la playmaker plus Faisali. Mwalimu anacheza na viungo wawili washambuliaji, wapishi wawili. Kuna mpishi wa biliani na kuna mpishi wa kuku, wa kuku masala. Unaelewa vizuri? Ujumlishe sasa biliani na kuku masala. Msosi wake ukoje mezani? Una Faisali na Neo Maema. Wanamlisha nani? Jonathan Sowah. At the same time. Fikiria, kila mpira unafika mguuni una kamba. Yaani sio atakwambia niwekeni kwenye njia. Yaani niwekeni tu, kazi ya kufunga nyie mniachie mimi. Nina degree ya ufungaji. Unanielewa vizuri? Anachagua apeleke wapi mpira. Fikiria hiyo Simba kaka. Kwa hiyo tutanao jamaa wale wanakufa tu asubuhi. Kwa hiyo wana Simba tumpokee Jonathan Sowah, tuachane mazingaombo ya nje ya uwanja na maneno au ya kusema kwamba ni mtoto wa engineer au tuachane nayo.
Hivi kuna mazingaombo mengi?
Tumsupport Jonathan Sowah, tumpokee, tumpe ushirikiano mkubwa, tumsupport uwanjani na nje ya uwanja, lakini tuwalinde wachezaji wetu wasiharibiwe na Yanga.
Hivi kuna hiyo training ya kuharibiwa wachezaji wenu?
Ipo sana tu yani sana. Kwa Simba kokote walipo, tuwalinde wachezaji wetu wasije kuharibiwa na Yanga.
Unawalindaje?
Kuna namna ya kuwalinda, si unajua wanaharibiwa nje ya uwanja. Kuharibiwa kuna njia nyingi kaka. Kuna njia ya sayansi ya Mwafrika na kuna njia nyingine ya kibinadamu. Anakuja mchezaji mzuri hapa, atafutwa mama jimama la Sinza limshangaza, anaishi nalo. Kila siku kupewa mauno tu. Uwanjani atakuwa vizuri? Hawezi. Kwa hiyo tuwalinde wachezaji wetu. Tunajua jinsi gani wanatumia njia za kuharibu. Wanaletea mashangazi, madada, mademu wakali wakali wa Sinza wanaletewa hapa. Mchezaji anachanganyikiwa, kutoka Afrika Magharibi huko aje kuona mademu wazuri. Na Tanzania si unajua walivyo wale wanaojua mapenzi. Dada zetu. Amekuja Azikia hapa ameoa na koa sasa kubwa. Bado mwingine kuna koa Pacome anakwenda koa juzi hapa. Anakwenda kumuoa Nai. Nai. Tunaona Pacome amezama kwa dimbi la Nai. La mahaba. Hawachomogage hapa. Unajua wabongo wanajua mapenzi. Kwa hiyo tuwalinde wachezaji wetu vizuri nje ya uwanja na